Ni kwa mara ya kwanza tangu pale ambapo Juma Ramadhan Mgunda akiondoka katika timu ya wakubwa, timu ya wana Lunyasi Simba. Juma Ramadhani Mgunda, kilio cha wengi cha mashabiki wa Simba waliochokuwa wakikililia siku zote sasa kimeweza kutimia. Maombi ya mashabiki wa Simba na wanachama pale ambapo walipokuwa wakilia na huku wakiendelea kuomba kwenye benchi la ufundi kurejea kwa Juma Ramadhan Mgunda sasa yametimia baada ya uongozi wa klabu Wekundu Msimbazi Simba kurejesha lile jeshi ambalo lililoweza kuwapa mafanikio makubwa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Juma Ramadhani Mgunda sasa amerejea katika timu ya wakubwa huku akiendelea kutoa falsafa zake zile ambazo za kucheza mpira ama boli likitembea. Kocha Robertinho siku za hivi karibuni aliweza kutuma barua ama kutuma ujumbe kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda kumwomba ushauri, kwa maana kwamba wapi ambapo kunahitaji kufanyiwe maboresho na wapi ambapo kuna mfanyo kuwekwa sawa zaidi, na mchezaji gani anapaswa kuanza kipindi cha kwanza na mchezaji yupi anayepaswa kuanza kipindi cha pili. Majibu ya Juma Ramadhani Mgunda, yeye akieleza kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba bado hawapaswi kabisa kuanza kwenye kipindi cha kwanza, kwani bado hawajaanza kujua miundombinu ya ardhi ama miundombinu ya uwanja wa Tanzania bado hawajaweza kuyafahamu. Alitolea mfano kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda kwa mchezaji mpya aliyeweza kusajiliwa dirisha hili kubwa Will Onana, kwa maana kwamba hakupaswa kabisa kuanza kwenye kipindi cha kwanza, bali Onana anapaswa kuanza kipindi cha pili. Vile vile Juma Ramadhani Mgunda alitoa ushauri kuhusiana na Jose Luis Miquissone kuanza kipindi cha kwanza, kwani Miquissone bado anaijua miundombinu ya uwanja, anavijua viwanja vingi. Isitoshe baadhi ya wachezaji waliokuwepo Simba alikuwepo hapa na baadaye akaondoka Al Ahly, na licha tu hivyo ligi vile vile anaijua ligi ya ushindani, ligi ya ugumu, ligi ngumu kweli kweli. Ni wachezaji ambao wa man to man wanafika miguuni. Kwa hiyo kwa Miquissone inamfaa kuanza kipindi cha kwanza. Hilo limekuwa jambo zuri sana kurejeshwa kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda, huku wengi wakiamini kwamba Juma Ramadhani Mgunda ameondoka katika kikosi hiko cha wakubwa kurejea katika timu ya vijana, huku akiwa mkurugenzi wa ufundi wa timu ya vijana. Sasa ni rasmi kabisa Juma Ramadhani Mgunda kurejea katika timu ya wakubwa. Lengo ni kuja kumsaidia kocha Robertinho Oliveira kile ambacho alichokuwa akikifundisha kwenye uwanja wa mazoezi. Kocha msaidizi aliyekuwa amekuja na Robertinho yule bado ataendelea kufanya kazi katika benchi hilo hilo la ufundi. Kwa tafsiri ni ipi? Tafsiri yake ni kwamba wote watakuwa wanamsaidia kocha Robertinho Oliveira, kwa maana kwamba makocha wasaidizi watakuwa wawili na kocha mkuu atakuwa mmoja ambaye si mwingine ni kocha Robertinho Oliveira. Na kama unavyotazama hapo hapo katika uwanja wa mazoezi, katika uwanja wao Bunju, wakiendelea kufanya mazoezi Simba. Na ukumbuke ya kwamba Simba kwa siku za hivi karibuni hawatoingia katika mashindano yoyote, yawe ya ligi kuu ama kombe la klabu bingwa barani Afrika ama kombe la Africa Super Cup, kwa sababu ligi kidogo kwa upande wao imeweza kusimamishwa, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa wameshaweza kucheza michezo miwili na huku wakiongoza ligi wakiwa na pointi 6 na mabao 6 na huku magoli ya kufungwa yakiwa mawili. Kwa tafsiri hiyo, kwa maana kwamba watabakiwa na magoli 4 ya kufunga na magoli 2 ya kufungwa. Kwa hiyo Simba wapo bado kileleni, na kesho Dar es Salaam Young African wao wataingia dimbani kucheza na JKT Tanzania katika mchezo wa mkondo wa pili ama raundi ya pili, ukiachana ile raundi ya kwanza ambao Dar es Salaam Young African wao waliweza kupata ushindi wa mabao 5-0 huku wakiwafunga watoza ushuru wilaya ya Kinondoni, wana Kino Boy, hapa nazungumzia KMC. Hapa ni uwanja wa Bunju, Simba wakiendelea kufanya mazoezi kuweka mili sawa, na kwa baadhi ya nyota wa klabu ya Simba nao pia wakiendelea kuhepo hapa. Lengo ni kuweka mili sawa na kufanya mili yao kuwa bora zaidi. Furaha iweje kwa mashabiki wa Simba na wengi waliokuwa wakitamani kurejeshwa kwa Juma Ramadhani Mgunda akiwepo hapa katika uwanja huu wa mazoezi. Kwa mbali kabisa kule namuona akiwa amesimama kabisa, huku akiwa anazungumza maneno mawili na matatu, huku akiwa na kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho Oliveira. Hii ni furaha kubwa kwelikweli, kwa maana kwamba Mgunda anawafahamu wachezaji wengi wa Kitanzania na isitoshe pia ameshawahi kufanya nao kazi kama unapomzungumzia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, unapomzungumzia Israel Patrick Mwenda, Nasoro Kapama, wote hao ameshaweza kupita katika mikono yake. Na hata ukiangalia msimu uliopita, msimu ambapo Simba walikuwa wakicheza kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku Simba wakiendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa maana kwamba Juma Ramadhani Mgunda anaijua Simba vilivyo tu, kwa maana kwamba na wao uongozi wa Simba wakaamini kwamba tukimrejesha kwa Juma Ramadhani Mgunda hapa, na imani kwamba ataenda kurudisha lile pira, kwa maana kwamba ubora wa wachezaji mmoja mmoja yeye ameweza kuwafahamu kiundani zaidi. Kwa hiyo kurejeshwa kwa Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi cha Simba, na imani kwamba anaenda kurejesha lile pira ambalo Simba waliokuwa wakilitamani liendelee kuwepo. Hawa ni makocha wawili ambao walishawahi kufanya kazi moja msimu uliopita. Juma Ramadhani Mgunda aliweza kuiacha timu katika hatua ya za awali zile ambapo kule Malawi Simba alienda kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullet na Simba wao waliweza kupata matokeo kwa moja ama nyingine, na kikosi kilikuwa chini ya Juma Ramadhan Mgunda. Baada ya hapo wakakutana De Agosto kutoka kule Angola, nao pia Simba waliweza kupata matokeo katika mchezo wa pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na michezo yote miwili hiyo alionekana Moses Phiri kuwa bora zaidi. Na nikwambie tu kitu ambacho Robertinho alichokuwa anashindwa kukiongoza kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Simba, kwa maana kwamba bado hajaweza kuwajua wachezaji gani wanapaswa kuwa wawili wawili, mchezaji gani ameweza kumzoea huyu na huyu. Lakini kipindi ambacho Juma Ramadhani Mgunda alipokuwa akifundisha Simba alikuwa anapenda kumtumia Moses Phiri, hapa nyuma anakuwepo Chota Clatous Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Upande wa kushoto anaweza kumweka Pape Ousmane Sakho ama anaweza kumweka Kibu Dennis. Kwa hiyo nina imani kwamba kipindi kile Simba ilivyokuwa haina wigo mkubwa wa wachezaji, nina imani kwamba Juma alikuwa anakifanyia vizuri sana, rotation ilikuwa ni nzuri zaidi, ingawa unaweza kujiuliza kwamba wachezaji waliokuwepo katika benchi la ufundi si wachezaji ambao waliokuwa na ubora zaidi. Mchezaji aliyetoka ubora wake uko juu zaidi, anayeingia ubora wake ni wa kawaida, tofauti na hivi sasa anayeingia ni mzuri zaidi na anayetoka ni mzuri zaidi. Kwa falsafa ya Juma Ramadhani Mgunda ni falsafa yake ni kucheza mpira na anapenda mpira wa haraka zaidi. Anaweza akapiga pasi ndefu wakiwa nyuma, lakini pasi mbili zimeshapita ile 18 ile mstari wa kati, kwa maana kwamba wanaenda kushambulia, na ndio maana kule mbele amemweka Chota Clatous Chama, kwa sababu uchezaji wa Chama ni uchezaji wa slow. Moses Phiri ana uwezo akakimbia, anaweza akashuka juu na akachukua mpira akaenda kushinda. Ukienda kwa upande wa Saido Ntibazonkiza kadhalika, naye pia ana mpira wa mwendo, ana uwezo wa kuwapunguza watu wawili hata mtu mmoja, na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari wa kati kwa upande wa Simba, kikosi ambacho kilichokuwa kimeweza kupita chini ya Juma Ramadhani Mgunda, ilikuwa baada ya kupita ule mstari wa kati, Simba walionekana wako sharp zaidi, wako kwa haraka zaidi. Ukifuatilia michezo ambayo Simba waliowahi kuicheza nyuma ambayo ipo chini ya Juma Ramadhani Mgunda, utakuja kuona kwamba Simba walikuwa wanafunga magoli mengi sana. Tafsiri yake ni ipi? Tafsiri yake ni kwamba wanacheza mpira wa haraka zaidi. Lakini Simba tangu baada ya kujiunga kwa Robertinho, imeonekana Simba ikiwa inamiliki mpira, mpira wake wa slow, inaenda kushambulia bado ikiwa ina slow. Kwa hiyo ile spirit, ile speed bado imeonekana Kuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo kurejeshwa kwa Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi cha Simba, na imani kwamba uongozi wenyewe wa Simba kuna kitu ambacho wao walichokiona. Ukitazama mchezaji mmoja mmoja ana uwezo wake binafsi. Na sasa hivi wameongezeka, kuna baadhi ya nyota pale. Ukianza na Miquissone, na imani kwamba Miquissone misimu miwili mitatu ambayo aliyoweza kuihudumia klabu ya Simba alikuwa bora zaidi, ingawa hakuwepo chini ya Juma Ramadhani Mgunda. Kwa hiyo na imani kwamba kurejeshwa kwa Juma Ramadhani Mgunda kwenye timu ya wakubwa Simba, na imani kuna kitu ambacho uongozi wa Simba wamekiona na wanaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo tusubiri na tungoje tuone kwamba Simba wataenda kutumia falsafa ipi, na kama Robertinho ataendelea kumsikiliza Juma Mgunda kile ambacho yeye anachokiamini, jaribu kushare mawazo, wazo hili na hili waweze kuliweka pamoja, wakichanganya na yule kocha mwingine msaidizi, basi nina imani kwamba Simba inaenda kutengenezwa kwa ubora zaidi. Imani ya Juma Mgunda pale mbele asimame Moses Phiri. Kwa hiyo kitu ambacho Robertinho anatakiwa amsikilize Juma Ramadhani Mgunda kile ambacho anachokiamini. Falsafa ya Robertinho, anamwamini Jean Othos Baleke kwa sababu Baleke anajua kufunga ndani ya 18, mpira ukianguka ana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo tusubiri kile ambacho wao watakachokiona kwao ni bora zaidi, na kurejeshwa kwa watu hao wawili, na imani kwamba Simba inaenda kuwa bora zaidi. Tungoje na tusubiri kwa upande wa Simba, na kama unavyotazama kwa hivi sasa Simba hawatoingia katika mchezo wowote, uwe mchezo wa ligi kuu, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na mchezo wa Africa Super Cup. Kwa maana kwamba tafsiri yangu ni kwamba wana muda mwingi sana wa kuweza kucoverage, kuweza kujuana vizuri zaidi, kuweza kupeana mbinu za hapa na pale. Kwa hiyo kurejeshwa kwa Juma Ramadhani Mgunda kwenye uwanja wa mazoezi, na imani kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutengenezwa kwa namna moja ama nyingine. Tungoje na tusubiri kuona ile combination ya Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Robertinho. Tulishaizoea msimu uliopita, lakini sasa msimu huu nina imani kwamba kikosi cha Simba ni kipana zaidi, kina rotation wachezaji wengi sana. Ukitazama wachezaji ambao wanaoanza, ukianza na Ali Salim ameletewa pale kipa mwingine ambaye huyu alikuwa akichezea kikosi cha FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Kwa hiyo amekuja pale kujiunga na Simba. Kuna Aishi Manula, kuna Hussein Abel, huyu alikuwa KMC Tanzania Prison kote huko, pamoja na Foba. Wote hao ni makipa ambao waliokuwa na falsafa vizuri zaidi. Ukienda kwa upande wa kushoto kuna Mohamed Hussein Tshabalala, upande wa kulia kuna Kapombe, 4 na 5 kuna Inonga pamoja na Chemaron. Kwa hiyo unaiona Simba kabisa inaenda kufaidi falsafa ya Juma Ramadhan Mgunda.